Imetuchukua muda kidogo kufika hapa kumfuatilia binti yetu Dorah ambaye ana matatizo ya kiafya, na hapa tupo na bibi yake ambaye kwa kina atatueleza ni matatizo gani ya kiafya ambayo yanamkabili binti yetu huyu Dorah.
Siku moja tulikutana na Francisco, tulimwambia jamani, mna uwezo wa kunisaidia mimi? Mimi mume wangu ameshaondoka na mimi nikabaki mwenyewe, na kijana yenyewe anakunywa pombe kweli. Kwa nikiangalia nataka nimsaidie mtoto, lakini sina nguvu ya kumsaidia mtoto. Mimi chakula yangu yenyewe ni shida, nagonga mawe, nikipata lori ndio napata chakula yangu.
Baada ya kufanyia uchunguzi ilionekana kwamba anatakiwa kufanyiwa upasuaji sehemu ya pua na kitovu, lakini kwa kipindi hicho hakuwa amefikisha kilo za kutosha, hivyo alitakiwa kupatiwa lishe. Lakini ukiwa kama Mtanzania ulioguswa na story ya Dorah, tunaomba ujumuike nasi ili kuweza kumwokoa Dorah na kurudisha furaha katika maisha yake.
Ukimsikiliza kwa umakini utaona na hangaika kupumua, pamoja na tatizo la nyama za pua. Kwa mujibu wa waangalizi wake akiwepo mama yake mzazi na bibi yake, wametueleza Dorah ana tatizo lingine la kuwa na matatizo kwenye kitovu tangu alipozaliwa.
Alafu shida ya pili ni kitovu inavimba.
Mimi kama shangazi yake, yani najisikia vibaya. Naomba Watanzania wenzangu, yani tujumuike tumsaidie huyu mtoto ili apate msaada, ili arudie katika hali yake ya kawaida.
Shime kwa Watanzania wote waweze kuwasiliana na kituo hiki kwa ajili ya msaada wa hali na mali ili Dorah aweze kupata matibabu ambayo kwa mujibu wa wataalamu yanatibika.
Ni mbali lakini mmejitahidi kufika kwa wakati hadi huku kijijini kabisa Chemchem. Tunawashukuru sana na tunaamini kwamba kupitia nyie na timu nzima ya EATV mtoto huyu atapata ule msaada ambao anatakiwa upate, aweze kupata matibabu na kuweza kurudia hali yake ya kawaida.
Tunahitaji kiasi cha takribani milioni 5 za Kitanzania kufanikisha matibabu ya Dorah. Hapa ni kijijini Chemchem, kata ya Rhotia, wilayani Karatu, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.